Hivyo. Hoja yangu ya msingi ni kwamba hayo ambayo ameyajenga Chato kwao ameyafanya kinyume na katiba ya nchi, ameyafanya kinyume na sheria za nchi, ameyafanya kinyume na utamaduni wa marais wetu wa kutokupendelea maeneo wanakotoka au kupendelea ndugu zao. Nyerere alikaa madarakani, nilisema miaka 24, hakufanya haya ambayo Magufuli ameyafanya Chato, pamoja na kwamba alikaa muda mrefu zaidi na alikuwa na madaraka makubwa zaidi kikatiba kuliko ya Magufuli leo. Mwinyi alikaa madarakani miaka 10, hakufanya haya ambayo Magufuli ameyafanya Chato, pamoja na kwamba alikuwa na madaraka makubwa zaidi na vile vile alikaa muda mrefu zaidi. Magufuli hajamaliza hata miaka 5. Haya ambayo yamefanyika Chato ni ya miaka 4 actually ya kwanza ya urais wake. Kikwete vile vile hakufanya hivyo na Mkapa hakufanya hivyo. Hoja yangu mama ni kwamba haya ambayo Magufuli ameyafanya Chato ameyafanya kwa upendeleo haramu, ameyafanya tu kwa sababu ni rais na anatoka Chato. Chato ni kijiji, hakipaswi kuwa na uwanja wa ndege, wakati Geita ambao ni mji mkuu wa mkoa hauna uwanja wa ndege. Chato ni kijiji, haipaswi kuwa na chuo kikuu cha VETA kuliko chuo kingine chochote nchi hii. Mimi nimekwenda Chato, hakuna VETA ya aina iliyoko Chato Tanzania nzima, na ni kijiji. Chato haistahili kuwa na uwanja wa mipira unajengwa sasa hivi, uwanja wa michezo utakaokuwa uwanja wa kisasa kuliko uwanja mwingine wowote Tanzania. Haina hata timu ya mpira. Yote haya ni matumizi mabaya ya madaraka, na ndio haya ambayo nayapigia kelele kwamba amejenga na kwingine. Hiyo hata Wajerumani walijenga, Waingereza walijenga, Nyerere alijenga, Mwinyi alijenga. Kila mtu ambaye amekuwa rais amejenga aliyotakiwa kujenga. Hakuna kati ya hao wanne niliowasema ambaye amejenga kwao kama alivyojenga Magufuli, na hayo ni matumizi mabaya ya oni. Haya ndiyo mambo yanayoua nchi, ndiyo mambo yanayosababisha machafuko ya kisiasa. Ivory Coast ya Houphouët-Boigny, Zaire ya Mobutu Sese Seko, Malawi ya Kamuzu Banda, karibu Afrika ya Kusini ya Jacob Zuma na Nkandla, Mugabe na nyumbani kwao. Mifano ni mingi ya jinsi ambavyo rais akishaanza kujipendelea namna hii, anawapendelea wa kwao, anatengeneza mazingira ya chuki ambayo Mheshimiwa Zitto ameyafanya, na ili aendelee kubaki madarakani inabidi aweke watu wa kwao. Watu wengine wote mnawekwa nje kwa sababu rais anashaka na nyie, kwa sababu mnashaka na yeye na matumizi yake ya madaraka. Na in fact, na hili ni jambo ambalo tunahitaji kuanza kulifikiria na kulizungumza sana. Rais anapofanya mambo ya aina hii, kila kitu kinaenda Chato. Ataondoka 2025 au itafika mahali atakuwa amefanya upendeleo nyumbani kwao na kwa watu wa kwao kiasi kwamba ataogopa kuondoka madarakani kwa sababu anahofia huyu atakayemfuata atamfanyaje. Kwa hiyo haya sio mambo tulisema mwanzoni, si mambo madogo hata kidogo. Ni mambo makubwa yanayohitaji kupigiwa kelele mapema na yapigiwe kelele na kila mtu anayeipenda nchi yetu. Je, haya mambo ya upendeleo ni matatizo tu ya Kiafrika? Mimi siamini kwamba ni ya Kiafrika. Kama ingekuwa hivyo, Nyerere angependelea Butiama, alikuwa madarakani miaka 24, hakufanya haya ya Chato Butiama. Mwinyi hakufanya haya ya Chato kokote alikozaliwa, whether Zanzibar au Mkuranga, wengine wanasema ni mtu wa Mkuranga. Mkapa mzaliwa wa Lupaso Masasi hakufanya haya ambayo tunayaona. Kikwete na msoga yake hakufanya haya ya Chato, hakuna. Na alikuwa na, kama angetaka kwa jinsi walivyo na madaraka makubwa angeweza kuyafanya. Kwa hakuna, there is nothing African about this kind of abuse of office. Ni tabia ya viongozi ambao hawawajibiki. Ukiwekewa mamlaka, kuna Waingereza wanasema power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Madaraka yanafanya nini? Yanaleta tamaa ya rushwa, na madaraka yasiyokuwa na mipaka yanaleta tamaa ya rushwa isiyokuwa na mipaka. Ni problem ya kuwa na madaraka yasiyokuwa na udhibiti. Kama kwa mfano rais wa nchi hii angekuwa anajua kwamba anaweza akashtakiwa kwa makosa anayoyafanya akiwa madarakani, kama ilivyo katika baadhi ya nchi, kusingekuwa na michezo ya aina hii. Lakini rais wa Tanzania, again, tangu zama za Mwalimu Nyerere, tangu 62, rais wa nchi hii anajua hata afanyeje hataweza kuwajibishwa kisheria, na kwa hiyo hawataweza kuwajibishwa kwa namna nyingine yoyote isipokuwa na Mungu wake atakapoenda mbele ya.